Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, na siku ya leo nitakwenda kukuletea story ya mwanadada Wema Sepetu. Wengi tunafahamu Wema Sepetu kwa sasa hivi ni mjamzito, na hiyo yote ni baada tu ya mpenzi wake Whozu kuweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika majukwaa mbalimbali ambayo amekuwa akiperform aliweza kuthibitisha swala hilo wazi kuwa Wema Sepetu tayari ni mjamzito. Lakini tunakumbuka hiyo ni mimba ya pili kwa Whozu, kwani mimba ya kwanza ambayo mwanakaka Whozu aliweza kumpatia Wema Sepetu iliweza kuharibika kutokana na sababu mbalimbali, na sababu pekee ambayo waliweza kuitaja ilikuwa ni stress. Yani Wema Sepetu aligombana kidogo tu na Whozu na kusababisha ile mimba ya kwanza kuweza kutoka na kuharibika. Sasa mimba hii nyingine ambayo ni ya pili Whozu ambayo alimpatia Wema Sepetu, basi imekuwa ni mimba ya kipekee sana, kwani ndiyo mimba ya kwanza ya Wema Sepetu ambayo imeweza kufikisha muda mwingi zaidi tofauti na hizo zingine hapo nyuma ambazo amekuwa akizibeba. Sasa mwanadada Wema Sepetu siku ya leo ameamua kufunguka mazito kuhusiana na hali yake ambayo anapitia katika kipindi chote cha ujauzito. Wema Sepetu amefunguka wazi na kusema kuwa amekuwa ni dada ambaye anatamani sana kuweza kupata mtoto, na hivyo basi mpaka sasa hivi ana matumaini makubwa, kwani hiyo ndio mimba yake ya kwanza ambayo imeweza kufikisha muda mrefu zaidi tofauti na mimba zingine hapo nyuma zimekuwa zinatoka mapema sana, lakini mimba hii ya sasa hivi basi Wema Sepetu ana matumaini makubwa kuwa huenda akaweza kufanikiwa na yeye kuweza kupata mtoto wake. Lakini Wema Sepetu amefunguka wazi na kusema kuwa daktari ambaye anamhudumia ameweza kumpa masharti mengi sana, ikiwemo kupumzika muda mwingi, lakini pia hatakiwi kufanya kazi nzito wala kubeba vitu vizito vizito, ijapokuwa anatakiwa atumie muda mwingi sana kuweza kupumzika. Wengi tunajua wajawazito wengi wanashauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara, lakini kwa Wema Sepetu imekuwa tofauti, kwani mimba zake zimekuwa zikitishia sana kutoka, na hivyo basi daktari amemuasa aweze kupumzika, ili mradi tu aweze kupata muda mwingi sana wa kupumzika, ili mimba hii ya sasa hivi isiweze kuonyesha dalili zozote za kutoka na wala isiweze kuonyesha dalili zozote mbaya zitakazopelekea mimba hiyo kuweza kutoka. Lakini Wema Sepetu amefunguka kwa furaha zaidi na kusema kuwa ana matumaini makubwa kuwa ujauzito huu wa sasa hivi unaweza ukafikisha miezi 9 na yeye akafanikiwa kuweza kupata mtoto wake na kufurahia, kwani amekuwa akitamani sana kuweza kupata mtoto na amekuwa akiwashuhudia wasanii wenzake wengi sana kwa sasa hivi wanaitwa mama na wana watoto wawili watatu, lakini yeye imekuwa bado hajaweza kufanikiwa na anatamani sana aweze kufanikiwa kupata mtoto wake kwa sasa hivi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema Sepetu kuzungumza kwa mara ya kwanza baada tu ya kuweza kupata ujauzito? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.